Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali maombi ya kupunguziwa masharti ya dhamana katika kesi ya kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu inayomkabili mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu PLC Peter Gasaya. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Mary Mrio baada ya mahakama hiyo kutoa masharti ya dhamana, ambapo mshtakiwa huyo alitakiwa kuwasilisha mahakamani hapo fedha taslim shilingi bilioni 2.6 ama mali isiyohamishika sambamba na wadhamini wawili watakaowasilisha fedha hizo ama mali isiyohamishika. Kutokana na masharti hayo, kupitia mawakili wake Kunge Wabea na Nafikire Mwamboma, aliiomba mahakama hiyo impunguzie masharti ya dhamana kutoka shilingi bilioni 2.6 hadi shilingi milioni 200 ama 150. Katika uamuzi wake leo, hakimu mkazi mkuu Mary Mrio alisema kwamba mahakama hiyo haiwezi kubadilisha masharti ya dhamana ambayo iliyatoa dhidi ya mshtakiwa huyo kwa kuwa mahakama hiyo imefungwa mikono. Hakimu Mrio alisema kwamba kama upande wa utetezi wana hoja basi waziwasilishe mahakama kuu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Machi 13 mwaka 2023 ambapo itaitishwa tena kwa ajili ya kutajwa. Awali, wakili wa serikali Caroline Materu amedai kuwa kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya uamuzi. Hata hivyo, mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti ya dhamana. Katika maombi yake yaliyowasilishwa kupitia mawakili wake hao wawili, mshtakiwa huyo aliiomba mahakama hiyo impunguzie masharti ya dhamana kutoka shilingi bilioni 2.6 ambazo alitakiwa kuwasilisha mahakamani hapo hadi shilingi milioni 200 ama 150. Vilevile waliomba mahakama hiyo kupitia upya masharti ya dhamana dhidi yake kwa sababu masharti aliyopewa ni magumu na ndio maana ameshindwa kutimiza masharti hayo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba 31 mwaka 2021 katika jiji la Dar es Salaam, akiwa kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo. Kwa njia ya udanganyifu alijipatia shilingi bilioni 5.13 kutoka SACCOS ya Jatu. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni taarifa za kimahakama.